Bwana, karibu katika kusikiliza na kutazama Mara Digital kutoka hapa katika wilaya Tarime iliyopo mkoani Mara. Bwana, kulingana na vyanzo vyetu vya habari tumeweza kupata taarifa kuwa Bwana Jackson Kangoye kuhamia CCM. Taarifa hizi tunasikia zimeanzia mbali, zimesambaa kwa maana kila sehemu sasa wanasema Jackson Kangoye aliyekuwa mgombea wa ubunge jimbo la Tarime mjini kupitia chama cha ACT Wazalendo amehama kwa maana amerudi tena katika Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho chama chake alichokuwepo kabla ya kuhamia ACT Wazalendo. Na kama tunaofahamu kwamba Bwana Jackson Kangoye aligombea ubunge na alichukua fomu kwa ajili ya kuwania ubunge jimbo la Tarime mjini kupitia chama cha ACT Wazalendo, lakini Esther Nicholas Matiko ambaye ni mgombea ubunge wa jimbo la Tarime mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM alimwekea pingamizi kuhusu wanachama wake wa chama cha ACT Wazalendo. Lakini kutokana na majibu ya msimamizi wa uchaguzi katika halmashauri ya mji wa Tarime, madai hayo yaliweza kutupiliwa mbali kutokana na Jackson Kangoye kuthibitisha uhalali wa wanachama wake, lakini Esther Matiko alikata rufaa kuelekea katika Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na hivi majuzi tumeona taarifa kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imeweza kumuondoa Jackson Kangoye kutokuwa mgombea wa ubunge katika jimbo la Tarime mjini kupitia chama chake cha ACT Wazalendo. Sasa taarifa zilizotufikia ni kwamba Bwana Jackson Kangoye anataka kuhamia CCM kwa taarifa zinazosambaa mtaani. Tukaona si vyema, basi tukakaa nalo, tumeamua kulitafuta, lakini tulisikia kutokana na vyanzo vyetu kwamba kulikuwa na mkutano mkubwa wa mgombea ubunge wa jimbo la Tarime mjini kupitia chama cha CCM. Aliweza kuwaitisha wenye viti wa mitaa pamoja na wajumbe nyumbani kwake kwa ajili ya kuendeleza hatua mbalimbali kwa ajili ya swala zima la kampeni. Sasa taarifa hizi ziliweza kuainishwa hapo kwamba Jackson Kangoye anahamia CCM muda wote. Kwa hiyo tumemtafuta mwenyekiti wa umoja wa wenyeviti katika halmashauri ya mji wa Tarime Bwana Meya maarufu kama Meya Mwita Meki, ambaye tumezungumza naye na kweli taarifa hizo inasemekana kwamba zilitajwa pale katika mkutano huo. Lakini tukaenda mbali zaidi tukamtafuta katibu wa CCM wilaya Tarime ndugu Hamza Kaibanja ambaye yeye ndio msemaji wa chama katika ngazi ya wilaya. Na tulipojaribu kumhoji kuhusu swala hilo kwamba Bwana Jackson Kangoye amehamia CCM, hakutupa ushirikiano mzuri baada ya simu yake kukatika ghafla, na tulipomjaribu tena kumtafuta kwa mara nyingine aliweza kukata simu.
Halo.
Katibu, kwema?
Kwema kwema, niambie.
Salama kiongozi.
Ndio.
Kuna taarifa zinasambaa kwamba Jack amerudi CCM. Nataka kuconfirm na chama sikie, sisi ikawa tunasikiliza rumors tu labda.
Kutokana na mkanganyiko huo sasa tukasema si vyema tukabaki na taarifa hizi kwa maana ya kutokuwa na ukweli wowote kwamba Bwana Jackson Kangoye amehamia CCM au anatarajia kuhamia CCM. Sasa tumemtafuta Bwana Jackson Kangoye kwa njia ya simu na tumepiga naye story mbili tatu kuhakikisha kwamba tunajua ukweli huu, tunawaletea habari yenye uhakika zaidi. Kama ilivyo kazi yetu sisi waandishi wa habari, basi ni kutafuta habari na kuwaletea ukweli na uwazi wote ambao mnaweza mkapata uhakika wa taarifa. Hebu tujiunge basi na mahojiano haya ambayo tumeweza kuzungumza na Bwana Jackson Kangoye. Bwana akasema je, anahamia CCM au amekwisha hamia? Hebu tumsikilize, nimepiga naye story.
Mheshimiwa Jackson Kangoye, habari?
Salama sana bwana, habari za kwako?
Salama. Mimi na taarifa tumezisikia hapa zikiwa zinaenea kwamba JACKSON KANGOYE ambaye alikuwa ni mgombea wa ubunge kupitia chama cha ACT
Ndio.
Ndio.
Wazalendo ambaye kwa namna moja ama nyingine aliyoinguliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuto kugombea.
Ndio.
Sasa taarifa zinasema kwamba umeshahamia CCM au unatarajia kuhamia CCM wakati wowote au muda wowote utarudi nyumbani kwa maana ya chama ulichotoka.
Mm. Mm. Mm.
Sijui kama hizi taarifa ni za kweli zinavyosambaa kupitia viongozi mbalimbali, lakini pia na wananchi, zimeshaenea kote kwenye wilaya nzima ya Tarime.
Mm. Mm.
Ni kweli hizi taarifa tunazozisikia?
Mimi JACKSON KANGOYE niliomba ridhaa kupitia bunge, kupitia ACT, na wananchi kwa kweli waliniunga mkono kwa sehemu kubwa sana, unaona eh? Na bahati mbaya nimeenguliwa na INEC na taarifa zimetoka majuzi hapa kwamba si mgombea na sifai kugombea tena Tarime mjini kwa sababu ambazo hawajaziweka wazi wao, unaona eh? Kwa kweli mimi bado ni mwanachama wa ACT na wananchi, mimi nasema tu bado wana imani kubwa sana na mimi kwa haya ambayo yametokea, na nitaongea sababu hizi bado akili yangu haijakaa vizuri kabisa, lakini nitaongea rasmi na nyie kuweza kuwafafanulia zaidi, lakini sina mpango wowote. Maana sasa unasema bana, unatoka huku unaenda huku, unakuwa kama mwanamke malaya sasa eh? Sasa mimi sina mpango wa kufanya hivyo kwa nani yoyote, kwamba kuhama chama kwenda chama kingine chochote.
Okay, lakini Mheshimiwa Jackson, pengine katika hali tu ya kisiasa ya wilaya Tarime,
Ndio.
na tunafikiri kwamba wewe sio mtu wa kwanza kuhama.
Ndio, ndio, ndio.
Watu wengi wanahama kwenda chama hiki, kama pengine alikuwa mbunge lakini akainguliwa na nini, vitu kama hivyo.
Mm, mm, mm. Ndio.
Nini sasa msimamo wako katika hili kwamba kama ulivyosema utabaki kuendelea kuwa mwanachama wa ACT Wazalendo,
Ndio.
lakini tumeona umekumbana na misukosuko kwenye harakati za kutafuta kugombea ubunge kwa kupitia chama hiki cha ACT.
Ndio. Ndio.
Pengine nini sasa msimamo wako sasa tunaona tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika 29 Oktoba.
Mm.
Nini msimamo wako pengine kwenye hili?
Na, kazi kubwa ambayo nabaki nayo sasa hapa ni moja tu, kuja kunadi wagombea wangu wa udiwani upande wa ACT. Ndio kazi ambayo nimebakia nayo na ndicho ambacho nitakifanya, lakini mambo mengine nitaongea hapo baadaye kuweza kutoa ufafanuzi zaidi na mwelekeo mkubwa wa kwangu wa kisiasa hapo mbeleni kuweza kusogea mbele, na kuna mikakati ambayo nimepewa, nitaweza kushirikiana na makao makuu namna kuweza kuendelea kusaidia viongozi mbalimbali ikiwemo jimbo la Tarime mjini na majimbo mengine kuweza kusaidia kuweza kusogea mbele na kuweza kushinda uchaguzi mkuu.
Basi hamna neno, nakutakia mchana mwema.
Asante sana bana, na wewe ndugu yangu.
Kama mlivyoweza kusikiliza, hayo ni mahojiano baina yetu sisi watu wa Mara Digital pamoja na Bwana JACKSON KANGOYE, na ameweza kuthibitisha kwamba yeye hana mpango wa kuhamia CCM na ataendelea kuimarisha chama chake cha ACT Wazalendo kupitia kuwaombea kura wagombea udiwani katika kata mbalimbali katika wilaya ya Tarime. Hatuna mengine ya ziada. Karibu sana, endelea kufuatilia chaneli yetu ya Mara Digital.